The Hitmaker wa nyimbo mbalimbali ambaye anatesa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava si mwingine ni Harmonize almaarufu Rajabu Abdul. Ni mara tu baada ya stori kuzuka mitandaoni kwamba ameachana na mwanadada Kajala Masanja. Ni mwanadada ambaye waliweza kudumu kwenye penzi takriban miezi fulani hivi amazing, lakini kuna taarifa ambazo zimepenyezwa kwamba wameweza kuachana, si ndio? Lakini mara tu baada ya kupita takriban wiki 2 msanii Harmonize mara tu baada ya kuona hivi bana, kuona tension fulani hivi kwa mashabiki zake, kuna picha fulani hivi ambazo zimetrend mtandaoni zikimuonesha akiwa yeye pamoja na mwanadada kutoka Kenya, naye pia ni msanii au artist kutoka nchini Kenya, kodi 2 plus 254, anaenda kwa jina la Feza Kessy. Feza Kessy ni mwanadada ambaye naye anaijua fresh industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini mzee baba Harmonize ameona itoshe, acha share picha fulani hivi amazing ambazo zimewachanganya mashabiki na wapenzi wa muziki wake kwamba atakuwa kwenye mahusiano na mwanadada huyu, lakini mimi na wewe hatumfahamu. Feza Kessy ni msanii ambaye anatesa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kama nilivyokujuza, lakini mara tu baada ya picha hizo kusambaa mtandaoni on social digital platform, tukashuhudia mzee baba Harmonize amekuja na kigoma fulani vya amazing video ambayo inatamba sana pale mjini YouTube, iko fresh zaidi na kwa jina la Wote. Ni nyimbo fulani vya amazing ambayo alitoa kupitia albamu yake ambayo alitoa miezi fulani hivi ambayo imeweza kupita hapo nyuma, si ndio? Wimbo huo bana umekuwa ukienda pale mjini YouTube mpaka sasa una takriban views 876K for 24 hours. Kwa hiyo ni wimbo wote ambao amemshirikisha. Kwa watu wafahamu, je, watakuwa kwenye mahusiano na Feza Kessy? Sababu kuna video pia imetrend akimuonesha mzee baba Harmonize akimpaka rangi mwanadada huyu Feza Kessy, afu ngoma fulani vikipita kwa nyuma background kwamba tutaishi wote utanikumbuka my love, afu kuna picha akiwa na share bana kupitia page zake za Instagram kwamba ibana wanangu Konde Gang HQ, huyu hapo shemeji yenu Feza Kessy. Yeah, of course, ni nini maoni yako? Hii hapa ni Kiswahili TV. Unaweza ku drop comment yako na sisi tukapita nayo hapa hapa. Utakuwa umetisha zaidi ukisubscribe, kucomment, kulike na kushare. Lakini story nyingine ya entertainment zaidi ambayo inaweza kusema kwa na kuchukua nafasi zaidi in our social digital platform. Yeah, mara tu baada ya msanii kuachia kibao hicho bana, ikazua taharuki, mwanadada Kajala naye akaingia kati akaposti video fulani hivi kupitia IG account yake kwamba e bwana, ukitaka kupenda basi ujua kugharamia. Yeah, of course, stay tuned, be Aroni, hapa ni Kiswahili TV.